Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Abedi Ighondo Ramadhani, mbunge wa Singida Kaskazini kama ifuatavyo. Mfumo wa stakabadhi ghalani unatekelezwa chini ya Sheria ya Usalama wa Chakula sura namba 249 pamoja na marekebisho yaliyofanywa Sheria ya Nafaka na Mazao Mchanganyiko sura 274 na Sheria ya Stakabadhi ya Ghala sura namba 339. Serikali imeendelea kukabiliana na changamoto za utekelezaji wa mfumo wa TMX hususan katika maeneo mapya ikiwemo mkoa wa Singida na baadhi ya mikoa ya kanda ya kati ikiwemo Tabora na Dodoma. Serikali inaendelea kutoa elimu kwa lengo la kutatua changamoto hizo. Mheshimiwa Naibu Spika, kabla ya mfumo wa stakabadhi ghalani, mkoa wa Singida walikuwa wanauza dengu mtaani na mbaazi kwa bei isiyozidi kati ya shilingi 1000 mpaka 1300. Wafanyabiashara walikuwa wanaenda kununua na kuuza kwenye masoko ya Dar es Salaam au Dodoma mjini kwa shilingi 1800. Baada ya kuanza kutekeleza minada, bei ya mnada katika mkoa wa Singida imekuwa kati ya 1733 hadi 2060 kwa zao la dengu na bei ya mbaazi zimekuwa kati ya 1840 hadi 2060. Mheshimiwa Naibu Spika, nakiri zipo changamoto, lakini serikali inaendelea kuhakikisha kupitia mfumo ya minada bei halisi ya mazao zinapatikana na wanunuzi wanashiriki wao wenyewe badala ya kutumia watu wa kati. Maamuzi ya serikali ni kuendelea na mfumo wa stakabadhi ghalani, kwani pamoja na changamoto zilizopo, njia hii ndiyo njia pekee ya kuweza kutambua bei halisi ya mazao na kuhakikisha wakulima wanalipwa bei halisi ya soko.
Mheshimiwa Ighondo.
Na kushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa tena fursa. Kwanza ni shukuru au nipongeze serikali kwa kutuletea mfumo huu ambao kimsingi unamuondoa dalali na unamkutanisha mkulima na mfanyabiashara ama mnunuzi. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, ningependa kumuuliza Mheshimiwa Waziri maswali madogo mawili. La kwanza ni zipi changamoto, maanake hajazitaja na yeye amekiri kwenye majibu kwamba ni kweli huu mfumo una changamoto. Ningependa na yeye atuambie hizi changamoto ni zipi. Na kwa ufupi mimi moja ambayo ninaiona, kwanza kuna kuyumba kwa bei ambayo kwanza mnada wa kwanza ulifanyika ulikuwa na shilingi 2040, lakini bei imekuwa ikishuka. Mnada wa pili 1970, 1980 na sasa kuna 1766. Kwa hiyo ni mkakati upi wa kuhakikisha bei haiumbi, lakini wakulima pia wasitembee umbali mrefu kufuata maghala? Lakini swali la pili ningependa kujua Mheshimiwa Waziri amesema kwamba wanaendelea kutoa elimu, na mimi nakiri kwamba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Singida amejitahidi sana kuhakikisha anatoa elimu, lakini nguvu yake ni ndogo. Serikali ina mpango gani wa kuongeza nguvu au kumwongezea mkuu wa mkoa na serikali yake nguvu ya kutoa elimu kwa wakulima pamoja na wadau wote wanaoshiriki kwenye hii biashara ili kuwe na fair na pia kuwe na uwazi kwa mchakato mzima wa zao hili? Maanake mfumo kwa Singida ni mpya kabisa.
Mheshimiwa, uliza swali kwa sasa, wewe unahutubia bunge sasa.
Asante.
Mheshimiwa Waziri.
Nimeshauliza Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa maswali mawili ya Mheshimiwa Ighondo, na katika maswali yake ndani ametaja baadhi ya changamoto. Changamoto ya kwanza ni uchache wa maghala. Hivi sasa nataka nimwahakikishie tu wataalam kutoka Wizara ya Kilimo, Wizara ya Viwanda Biashara na Wizara ya Fedha wanaanza tua katika mkoa wa Singida, Dodoma na Manyara kwa ajili ya kuunlock changamoto za maghala, kwa sababu kwa mujibu wa sheria tuliyopitisha katika bunge lako tukufu, Mheshimiwa Naibu Spika, maghala yamewekewa grades. Kwa hiyo tumeamua, tumebadilisha kanuni na namshukuru AG ameziidhinisha na nimesha sign kanuni za ku undergrade yale, kushusha ile grade ya maghala ili maghala yetu ya vijijini yaweze kutumika kama vituo vya mauzo. Kwa hiyo hili litatatuliwa na litakwisha. La pili, Mheshimiwa Naibu Spika, ni swala la elimu. Bei za mazao, mnada tunachokifanya ni kuhakikisha tuna bei inayopatikana kwenye soko ina reflect bei anayopata mkulima. Ukichukulia mfano mbaazi, sasa hivi ni kati ya wastani wa dola 800 mpaka 810 na 20 CIF India. Kwa hiyo mkulima yoyote atakayeuzwa katika mnada, zao lake halitakiwi lishuke kwa kiwango cha 1200 1300. Kwa hiyo price ya 1800 mpaka 1900 bado ni reasonable price ukiangalia na bei iliyoko katika soko la dunia. Kwa hiyo tunakiri ipo changamoto ya elimu, lakini changamoto kubwa ni wafanyabiashara wadogo wadogo wa kati ambao walikuwa wananunua mazao haya na kuyakimbiza Dar es Salaam na wale wakubwa kubaki Dar es Salaam. Tunachotaka wanunuzi wakubwa ETG, Export Trade, SM Holding na wengine wote waende moja kwa moja kwenye mfumo wakashiriki mnadani ili tuhakikishe price discovery inapatikana. Na chini ya hapo nimeshawaandikia barua wanunuzi wote ambao wananunua mazao for export. Hatutowapa export kama wataendelea kulazimisha kutumia intermediaries wadogo wadogo at the expense of the farmers kule chini. Kwa hiyo narudia kupitia bunge lako tukufu, tumewafungulia mfumo waende moja kwa moja mnadani badala ya kutumia mawakala kabla ya kufika zao katika eneo lao Dar es Salaam.
Mheshimiwa Samuel.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi. Changamoto kubwa ya mfumo wa stakabadhi ghalani ni kushirikisha vyama vya ushirika ambao kwenye uzalishaji hawajashiriki, lakini sehemu nyingine ni gharama ambazo vyama hivi vya ushirika vinatoza. Moja, kuna shilingi 40 kwa kilo chama cha msingi, lakini chama kikuu kinatoza shilingi 20. Ukienda kwenye gharama za ghala kwa kilo shilingi 52, lakini vifungashio navyo viko ghali sana. Kwa kifungashio kimoja ni shilingi 16 kwa kilo, na hii inapunguza fedha ambazo anapata mkulima. Je, waziri anafikiria kuchukua hatua gani ili hizi fedha nyingi zinazoenda kwa watu ambao kwa kweli kwenye uzalishaji hawakushiriki na inachukua fedha kwa wakulima, hatimaye zinaenda maeneo ambako kwa kweli hayana tija kwa watu wetu? Anachukua hatua gani ili kuondoa hii kero?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nikiri kwa hoja ya Mheshimiwa mbunge wa Hanang'. Kwa hiyo kama wizara tunapitia upya mjengeko wa bei kwa mazao ya dengu na mbaazi. Lakini nataka niseme katika bunge lako Mheshimiwa Naibu Spika, ni lazima tuujenge ushirika. Lazima. Unless otherwise, Mheshimiwa Naibu Spika, tulete sheria ya ushirika tuifute katika bunge lako ili nchi hii isiwe na swala la ushirika. Kwa sababu hatuwezi kurun away kwenye swala la kuujenga ushirika wakati ni kwa mujibu wa sheria, ni ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Na mimi katika bunge lako tukufu Mheshimiwa Naibu Spika, hoja ya ushirika imekuwepo toka nimekuwa naibu waziri. Inaonyesha kuna kutokuutaka ushirika. Sisi wengi humu ni wabunge wa CCM. Twendeni tukaconvince chama, chama kiifute kwenye ilani, serikali ifute sheria, waziri yoyote atakayekuwa katika wizara yangu kama mimi atakayekuja hatosimamia ushirika. Lazima tuujenge ushirika na ni lazima tuusimamie ushirika. Zipo changamoto, hatuwezi kuukimbia.
Mheshimiwa Flatei, jiandae. Festo, jiandae Mheshimiwa Olekita.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa serikali inafanya kazi nzuri ya kuhakikisha wakulima wadogo wadogo wanafaidika kutokana na kilimo wanachofanya cha mbaazi. Ziko changamoto mkoa wa Manyara umezieleza mwenyewe, hasa za kimfumo na elimu. Je, Mheshimiwa Waziri, uko tayari wewe mwenyewe kuja na wataalamu wako ili kusaidia eneo hili?
Rudia tena swali lako.
Kwa kuwa Mheshimiwa Waziri amekiri kwamba kuna changamoto kwenye mfumo huu wa stakabadhi ghalani, je, wewe mwenyewe na wataalamu wako uko tayari sasa kuja Manyara kukaa na vyama hivi na wataalamu ili tukapata elimu hiyo na wakulima wakapata faida kutokana na zao hili la mbaazi?
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru naomba tena nirudie, nakiri zipo changamoto katika mfumo wa stakabadhi, zipo changamoto katika mfumo wa ushirika.
Mheshimiwa Waziri.
Mwaka juzi nimeshiriki mwenyewe mkoa wa Manyara, nimekwenda, nimekaa na vyama vya ushirika, nimekaa na viongozi wa serikali, tumejadili changamoto. Tutaendelea kuzitatua na nataka nimhakikishie Mheshimiwa Flatei nitakuja Manyara kuendelea kufanya jukumu hili. Swala la kukabiliana na changamoto zilizoko katika mfumo wa ushirika katika nchi hii ni jukumu ambalo tumepewa kama wizara. Tutaendelea kukabiliana nazo na tutaendelea kudili na matatizo yaliyoko katika ushirika ili kuufanya ushirika usiwe sehemu ya kumuumiza mkulima, lakini ni njia sahihi ya kuweza kuwasimamia wakulima wadogo na kuwa na bargaining kwenye pricing na kutafuta bei halisi ya zao.
Asante Mheshimiwa Festo, jiandae Mheshimiwa Olekita.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Waziri, sisi watu wananchi wa Makete tunakushukuru kwa kuifanya Makete wazalishaji wa ngano, na kwa kweli wamezalisha na wametutafutia mnunuzi amenunua vizuri, lakini changamoto tuliyopata ni kwamba mnunuzi hajalipa kwa wakati. Sasa ni ipi kauli ya matumaini kwa wananchi wa Lupila, Kipagalo, Matamba, Ikuo Kuhusu ulipaji wa fedha hizi kwa wakulima wa ngano wilaya ya Makete. Asante.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru na nataka nimshukuru Mheshimiwa Festo na viongozi wa mkoa wa Njombe wote kwa kuifanya Makete kuwa sehemu ya uzalishaji wa ngano, na niwashukuru sana wakulima wa Makete. Wamefanya kazi kubwa sana na sasa hivi wanafanya vizuri. Changamoto ya malipo kwa wakati, na nitakuomba tutakaa baadaye mimi na wewe ili tuweze kuongea na mnunuzi, lakini na mimi ombi langu moja kwa halmashauri ya Makete, mnunuzi anapofika kwa ajili ya aggregation, serikali ya Makete na halmashauri inapata cess kutokana na zao hili. Kumuomba tena mnunuzi gharama za ukusanyaji wa mazao ni unfair. Niwaombe halmashauri ya Makete wakusanye, kwa sababu wanavyokusaidia kukusanya yale mazao kwenye maghala madogo madogo katika halmashauri inapunguza gharama za ufanyaji wa biashara zenyewe na halmashauri yenyewe iweze kuchukua nafasi yake.
Mheshimiwa Ole Keta.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru. Mheshimiwa Waziri, kwa kuwa kelele ni nyingi na simu ni nyingi sana, kwa maeneo haya ambayo tumeanza stakabadhi ghalani mpya, na wewe mwenyewe umekiri, sasa ni lini kwa siku za haraka sana utadispatch timu iende Kiteto na kwingine kote wawasikilize wakulima, alafu watuletee ripoti hapa tutengeneze majawabu?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, timu leo imeanza kazi Dodoma, itakwenda Singida, itakwenda Manyara. Tayari timu tumesha dispatch. Na mimi na wewe tumeliongea sana hili, na wabunge wa Kondoa, wabunge wa Hanang na maeneo mengine tumelijadili. Kwa hiyo nimesha form team na tumesha dispatch team, imeanza kazi. Leo inaanza katika soko la Kibaigwa. Tumeamua soko la Kibaigwa tusiendeshe mfumo wa stakabadhi ya ghala, lakini wanunuzi wote wameitwa na kuambiwa kwamba price anayotakiwa kupewa mkulima pale sokoni haitakiwi ipungue shilingi 1800. Kwa hiyo tunaendelea kufanya hiyo kazi na watafika huko kwenu.
Mheshimiwa Bunge, naomba utulivu. Mheshimiwa Waziri, asante. Naomba utulivu. Hoja kutengua kanuni. Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi.